Mimi na uhakika na wewe wa kwanza atafanya vizuri sana.
Mbili, tatu. Tatu. Tatu.
Kwamba mradi wa Caritas unasaidia watu, si kwamba unawakopesha watu, unawasaidia watu waendelee. Mimi pia tamaa yangu kama Mungu anaendelea kunijalia niendelee kwa mzima, ng'ombe anayezaliwa, basi hata kuna mwingine anasema naomba ng'ombe, ni kweli karibu ng'ombe. Yaani tamaa yangu mimi ni kutaka vile ambavyo mradi wa Caritas una lengo ya kuwasaidia watu, pia hali kadhalika hata mimi mwenyewe nataka kuwa na hii mifugo hii. Lakini faida ambayo naipata, kwanza familia yangu inaishi salama katika nini, inasoma, na wale ambao wamemaliza kusoma bado na mifugo hii tena inaendelea kuwasaidia katika mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Lakini mimi pia mwenyewe tena siteteleki katika maisha, kwa na uhakika kwamba kuishi kulingana na mifugo hii. Lakini sambamba na yote, mifugo hii kila mwaka huwa najitahidi sana kuongeza eneo. Kwa mfano mwaka huu nimenunua eka moja kutoka na uzalishaji wa maziwa, ikitia ndani mahitaji ya familia, kusoma watoto na ambao wameweza shule, lakini pia wakisema kwamba baba kuna jambo hili, bila shaka hawapati shida.
Kabla ya yote nipende kuomba radhi, tumechelewa kidogo, ratiba zilikuwa zimegongana kidogo, mtuwie radhi, ila tutamaliza kwa wakati, kwa vile tunao waheshimiwa wengi sana mbele yetu hapa na mimi wengine tunakutana hapa. Ninayemfahamu ni huyu aliyekaa jirani na mimi. Naomba nimpatie maiki hii mtendaji wetu wa kata yetu hii ya Mdandu atusaidie, nisije mimi nikakosea protokali, na huu mwaka ni sio mzuri sana, nisije nikakosea.
Mkuu wa chuo cha mafunzo kwa wakulima Ichenga kilichopo kata ya Uwemba kwenye eneo la Ichenga ni cha Wizara ya Kilimo. Kazi yetu sisi ni kufundisha wakulima, wafugaji, vijana na makundi maalum. Watu wengine waliopo Njombe wanakifahamu kituo kipo kwa muda mrefu, lakini kilikuwa hakifanyi kazi jinsi inavyotakiwa kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo. Lakini sasa hivi nimehamishiwa hapo, nina kama miezi 8 iliyopita. Nilikuwa kwenye chuo cha Mtwara, sasa hivi nimeletwa Njombe ili nije nikifufue kituo hicho kiweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wakulima, wafugaji, vijana.
Mradi unapofika kwenye kijiji husika, wadhamini wakuu ni wa pale kijijini kwangu kama ofisi, kama serikali. Mimi nitakapopata shida juu ya yule mnyama wa kusaidia, afisa mifugo atatibu, lakini changamoto nyingine serikali inatakiwa inisaidie. Kwa hiyo wafugaji wenzangu, tunatakiwa kuwahimiza mtendaji na mwenyekiti wao wanafika kwenye matukio kama haya, kwa sababu nao pia wana kipengele chao cha kuhakikisha wanatutengea maeneo ya malisho.
Yes. Nimekuelewa.
Hicho kitu naomba tukipiganie sana.
Yaani ni haki ya mfugaji, serikali. Yes.
Maeneo malisho tutalima wapi?
Ndio.
Kwa hiyo naomba sana, lengo la kuwaita hapa huwa tunataka ili wajue vitu kama hivyo, umuhimu wa malisho kwa mnyama.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa udhamini wa Caritas Jimbo Katoliki la Njombe kwa kushirikiana na shirika la Mitamba HPT. Tunayo furaha kubwa kujumuika nanyi siku ya leo kuadhimisha na kusherekea siku hii adhimu ya mtandao wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Jimbo Katoliki Njombe hapa Mdandu.
Uwiano wake ni kama ifuatavyo. Inaenda samadi ndoo 2 kwa udongo ndoo 1. Kwa maana kutengeneza uwiano mzuri wa chakula cha mboga mboga. Vile tumepanda aina ya kitunguu hii inasaidia namna ya umwagiliaji. Haitumii maji mengi. Wanasema haitumii maji mengi kwa sababu ni sehemu ndogo, lakini inachukua mazao ya aina nyingi. Kwa mfano tumechukua hapa kuna aina mbili za mboga mboga, na spinach na Chinese. Kwa namna hii tunaona huu ndio utumiaji wa bustani jiko. Tofauti na kwenda huko mabondeni kuharibu vyanzo vya maji na kadhalika. Hii ni rahisi ya kuwa kila mmoja nyumbani kwake anaweza kutengeneza bustani jiko.
Akaendelea kunufaika kwa matumizi ya nyumbani kila siku.
Lakini mtendaji, tumesikia itakuwa mali ya tumeweka kama sehemu ya kujifunzia. Na mheshimiwa, ukiangalia kuna maharage, kuna mahindi yale pale, kwamba kumbe Wanging'ombe wakipata maji wanaweza kumwagilia hata mahindi yakapatikana. Kuna mboga za kila design zipo hapa, na tumetaka ibaki shuleni hapa kwa ajili ya watu kujifunza. Lakini hii inatokana kwanza na wale mifugo tulionayo kule, kuanzia kwa ndugu yetu, yaani ng'ombe, zile mbolea anazosema wanachanganya super ratio gani ndio inakuja kuifanyia kazi hapa. Tumetumia kama sehemu ya kujifunzia pia watu wengi waweze kufika kirahisi hapa. Tungeweza kuweka kwenye kituo cha polisi watu wangeogopa kufika, lakini tukaona tuweke jirani na shule ambapo ni rahisi kwa watu kuja kujifunza. Basi niwaombeni walimu na wanajamii wa hapa Mdandu muendelee kuitunza hii bustani, na baada ya hapo someni bango hapa limeandikwa ni bango ile
Kula mboga mboga kwa afya.
hilo la pili, hata kama limeanguka kidogo, limeandikwa ni kutokomeza
Udumavu.
limeandikwa.
Kutokomeza udumavu inawezekana.
Basi tumsifu Yesu Kristo.
Labda nitaka kuongeza tu kwa maelezo ambayo wameeleza hapa kwa nini ni bustani jiko. Maana huku nimekuta wengine wanasema jiko liko wapi hapa. Tumeiita bustani jiko kwa sababu sisi tunawahamasisha wafugaji wetu wajenge hivi nje ya jiko la nyumba yake, mahali ambapo hata kama akiwa mgonjwa au amefikiwa na mgeni usiku anaweza kutoka na kuichuma, ama mtoto mdogo akamwambia chuma hapo akiwa hawezi. Kwa hiyo maji ambayo anayatumia, tukiondoa yale anayotumia kwa sababu, lakini maji anayotumia kutoka kule jikoni yote yanakwenda kwenye mboga. Kwa hiyo ni rahisi kutunzwa hata kama maji, maana natumia maji kidogo. Siku ya kwanza tunapoiandaa hii bustani ndio tunatumia maji mengi, kwa sababu tunaloanisha kabisa mpaka kutoka chini mpaka hapo juu. Kwa hiyo baadaye yale maji kidogo yanashikana na yale maji yaliyokuweko mwanzo, kwa hiyo mboga zinaendelea kustawi. Kwa hiyo nitaka kufafanua hilo. Tunasisitiza ili watoto wakishajua hii na nyumbani wanakwenda kuwaambia wazazi wao, tumeambiwa inatakiwa kujengwa jikoni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye makazi yao tunashangaa vitoto vimejenga jenga mfano wa hii, na tunawashauri wazazi wao kama mtoto ameanza hii wamsaidie pale pale kuimarisha kwa kazi. Kwa hiyo kwa watoto ambao wananunua mpaka madaftari kwa bustani hizi walizozianzisha wenyewe kwa elimu ambayo wanaipata kutoka katika mafunzo haya. Asante.